YS 254 ni aje? Karibu tena maze. Hii kitu imeanza. The World War 3 imeanza maze. Hawa walami wanachokoza wasee. Planet Jupiter yenye nimekushow ni Russia man. Ilielewa na wasee the Western world, planet number 6, 7, 8 kuendelea. Wasikaribie karibu na yeye. Juu wase wanataka kuingia Jupiter waivunje vunje venye walivunja vunja Afrika. Afrika nisikize. Support yako ni muhimu, whether ni verbally ama kutoka kwa roho. Unisikize vizuri, usiseme tu na support Jupiter na roho yako unataka kwenda kwa walami. Support Jupiter at all costs. Saizi wamesomesha mizinga zao, missiles zenye ziko na nuclear, wamejam nini network around Poland na Ukraine. Hawa wasee wameshikana. Hiyo meeting imefanyika juzi Ufaransa. President Macron anatuma wanajeshi wake waende wapi? Waende Ukraine kusaidia kwa hii war. Na hiyo ni kitu alikatazwa tangu kitambo. Yeah. Kwa imagine Jupiter ichukue watu wake ama wanajeshi wake ipeleke hata Miami ama Mexico karibu na US. US itafeel aje? That is what they are doing to Jupiter. Mkenya nisikize, this thing is here. Mjilinde, mjipange, muongeleshe, don't harass your leaders as in president wetu apate kutengeneza chakula reserve, eh? Apate kutuhami cause unajua hizi vita watu wakipigananga wanapiganianga hapa Africa most of the time. This time round wako Ukraine, lakini itakuja hapa. So you know you choose a side, eh? Usiseme tu uko huku na uko huku, uko huku na uko huku. Don't take sides verbally, lakini ukae kujua uchokozi imeanza. US, Britain wametuma ndege zao kwa boda ya Jupiter. Hii ndio planet iliwekwa katikati itulinde sisi from the outside intervention. Walikuja wakatucolonize wakaenda, na hawezi kuja tena mpaka wavunjevunje planet number 6, planet number 5 yenye ni Jupiter na planet number 4 yenye ni China. Wakishavunjavunja hizo mbili, Africa ni kitu nothing. Yeah, for them to come back and scavenge and eat us alive ni very high. Wakenya nisikizeni, nisikizeni, hii kitu imeanza, World War 3 imeanza. TikTok isibani video, mkae rada, ni muhimu sana. Chakula chenyu kinatoka huko, your wheat, your maize inatoka huko. Ni muhimu sana mjipange the next 3 months to stockpile chakula kwa wingi. Kenya, nawaomba katika jina la Yesu mazee, stockpile food na energy, sana sana mafuta. Asanteni.